Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Miongoni mwa walichokizungumza jana makocha wa pande zote mbili kuelekea mchezo huo, mwenyeji wa mchezo kocha Patrick Aussems, yeye amesema miongoni mwa kitu ambacho kimeibua mjadala mkubwa ni kile alichokisema kwamba maandalizi dhidi ya Young Africans ni maandalizi sawa na jinsi wanavyojiandaa kuikabili Mashujaa na jinsi wanavyojiandaa kuikabili Ken Gold. Ukitazama Young Africans na ubora wake na consistency yake, binafsi sikutarajia alichokizungumza kwa sababu Young Africans ni timu ambayo kila mtu anaihofia kutokana na kile walichonacho na ubora wa wachezaji walichonacho. Ni sahihi kocha kuzungumza hichi au pengine ni namna tu jinsi alivyojiandaa kukabiliana na mchezo huu?
Gamondi kwenye mechi ya dabi alizungumza kitu kimoja kwamba alisema dabi yetu ni bora, si ndio? Na akasema pia ligi ni bora, lakini miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa vinamchanganya ni kuweza kuona dabi inatumika zaidi nje ya uwanja. Kwa hiyo Patrick nadhani anatumia zaidi kuweza kushinda sehemu zote mbili. Unashinda vipi? Lazima pia uhakikishe kwamba unaenda kuwajaza asila wapinzani wako. Unawajaza vipi? Kuna mawili. Either unaweza ukawatoa mchezoni au unaweza kwenda kutengeneza pia confidence kwa upande wa wachezaji wako. Ukitizama Young Africans ya misimu hii miwili na ya msimu huu kidogo kuna utofauti. Nadhani wamekuwa wanakumbwa pia na fatigue. Performance of course inawezekana isiwe bora sana, lakini jambo lao kubwa ni kuhakikisha kwamba wanaenda zaidi kwenda kupata nini? Kwenda kupata matokeo. Na nadhani ndio umekuwa ni msingi wa msimu huu. Ukimsikiliza Gamondi anasisitiza zaidi kwenye alama tatu, Ally Kamwe anasisitiza zaidi kwenye upande wa alama tatu. Kwa hiyo inawezekana mwalimu tayari ameshawasoma Yanga na akajua pengine tukitumia ubora upi tunaweza tukapata matokeo dhidi ya Young Africans. Na ukiangalia Singida mpaka sasa hivi kwenye michezo 8 ambayo wameicheza, wametoka sare mchezo mmoja, wameshinda michezo 7. Kwa hiyo si aina ya timu ambayo pengine pia wanaweza wakaingia kwenye mchezo dhidi ya Yanga wakihofia kwa kiasi kikubwa hicho. Nadhani kinachobaki ni wao kuweza kuwapa tu heshima kwamba hawa ni mabingwa wa kihistoria, lakini pia ni mabingwa watetezi katika upande wa msimu huu. Lakini kwenye swala la quality inawezekana pia pengine kuna baadhi ya maeneo wakawa wanapishana, especially nadhani kwenye maeneo pia ya ushambuliaji. Nilikuwa nazungumza hapa wiki zilizopita kwamba kuna muda pia hata Singida hawaoni wakicheza vizuri, lakini jambo kubwa wapo kwenye zile mentality za timu kubwa kwamba baada ya dakika 90 piga uagaragaza, lazima tuondoke na alama tatu. Kwa hiyo naiona hiyo, lakini pia mwalimu pia anajua ubora wa timu yake uko wapi na ubora wa mpinzani upo sehemu gani. Kwa hiyo inawezekana kwa hichi kipindi, na Gamondi alizungumza akasema kwamba anakwenda kukutana na timu ambayo imejiandaa pengine zaidi hata siku 7 mpaka 8. Wao hawana maandalizi ya muda huo. Kwa hiyo Singida walikuwa pengine katika sehemu nzuri ya kuhakikisha kwamba wanasoma vipi Young Africans ili wanapoingia kwenye upande wa mechi basi wawe bora. Na linaanzia vipi? Mwalimu kwenye press kazungumza hivyo kwamba maandalizi yao hayana utofauti. Utofauti tu unakuja sehemu ndogo kwamba kwenye mechi hii wanaenda kwenda kuichezea wapi? Visiwani Zanzibar.
Visiwani Zanzibar.
Huo ndio utofauti wa maandalizi ni pamoja na mechi zingine.
Yenyewe.
Lakini kuna mind game nyingine pia ambazo zilikuwa zinachezeka. Kwa mfano ukiangalia Young Africans mazoezi yao ya mwisho hapo jana wamefanya pamoja na Singida, kitu ambacho si sawa kikanuni kwa sababu mwenyeji wa mechi pengine yeye angechagua muda wake mzuri zaidi wa kufanya mazoezi, alafu muda wa jioni pengine angekuja kumwachia nani? Mgeni wake. Lakini cha ajabu ni kwamba wote wametrain kwa wakati mmoja kwenye uwanja mmoja. Kwa hiyo kama mwalimu hauna focus nzuri, inaweza ikakutoa mchezoni, pengine labda ukaanza kuona kwamba hizi ni fitna ambazo wanafanyiwa wapi? Nje ya uwanja. Lakini pia na mheshimu Gamondi, ana kikosi bora na anajua namna gani ambavyo anaweza akapambana kuhakikisha kwamba akapata matokeo. Kila mmoja mechi anahitaji kuhakikisha kwamba anasogea hapo juu.
Ray, ubora wa Young Africans na ubora wa Singida Black Stars, unauona msimamo wa ligi leo hii ukienda kubadilika? Yanga wakakamata usukani.
Well, nafikiri kwangu kwanza hivi ndo vilabu bora in terms of form kwa sasa kwenye ligi kuu, kwa sababu ukiangalia Singida katika michezo yake 8 ameshinda michezo 7. Ametoa sare mchezo mmoja tu dhidi ya JKT, na kwenye michezo hiyo amefunga magoli 13, ameruhusu mabao 3 peke yake. Lakini klabu ya Young Africans katika michezo 7 ambayo imecheza imejikusanyia alama 21 ikifunga mabao 12 bila kuruhusu bao. Huyu amefunga 13, huyu amefunga 12, tofauti ya goli moja.
Wamefunga 12.
Lakini huyu ameruhusu 3, huyu hajaruhusu goli lolote. Kwa hiyo nafikiri ukiangalia ni timu ambazo zinashabiana kifomu kwa sasa. Lakini ukienda kwenye individual qualities, kila timu ina quality na kila timu ina ubora wake, na kila mtu nafikiri atakuwa amefanya homework yake vizuri ya kuweza kumstudy mwenzake kimbinu, kwa sababu hii ni mechi ambayo itaenda kuamuliwa kimbinu. Hizi vita za nje ya uwanja, sijui unacheza na nini, unafanya na nini, mimi sitaki sana kuziamini. Nataka kuamini nani atakuwa bora kimbinu na ndo atakayeibuka bora kwenye mchezo. Inawezekana kama Aussems atakuwa amefanya homework yake vizuri, anaweza akamfunga Yanga. Kwa nini isiwezekane? This is football. Ana quality ya wachezaji ambao wanaweza akafanya hivyo. Ana hiyo historia. Ashaikuwa mwalimu wa klabu ya Simba, ashaifanya vizuri akiwa na klabu ya Simba. Kwa hiyo nafikiri technically kwenye benchi la ufundi wako vizuri, kwenye eneo la wachezaji wako vizuri. Sasa kitu pekee kilichobaki ni wao kwenda kutimiza majukumu yao kimbinu, lakini pia wasisahau wanakutana na timu ambayo ina lot of qualities, na kwa sasa hivi wanasema wanacheza kibingwa, yani they don't like to play ile, they don't like to mess with the game. Wenyewe wanataka tukifika pale tukusanya alama, kwa sababu wanajua jinsi ambavyo ratiba imekuwa congested. Kwa hiyo kwangu nafikiri it will be a good game to watch, na yote anaweza kaibuka na ushindi, kwa sababu kwangu hizi ndio timu bora kwa sasa in terms of form na in terms of hata ukiangalia jinsi ambavyo zimekuwa zikicheza.
Miongoni mwa kitu ambacho alikizungumza kocha Miguel Gamondi kuhusiana na mchezo huu, bado ameendelea kulalamikia ratiba ngumu ya klabu yao. Amesema wametoka Arusha na